Karibu tena katika channel yetu ya Life Coach, na leo tunakwenda kuangazia hila zilizopo katika biashara ya hewa ya ukaa, ile carbon business. Tunakwenda kuangazia hila zilizopo ndani yake na namna ya kuzikabili. Unajua kwa nini hewa ya ukaa ilitokea na biashara hii inakujaje? Hewa ya ukaa imetokana na kuchemka kwa dunia. Kuna kitu kinachoitwa greenhouse gases ambazo zinazaliwa kutokana na shughuli za kibinadamu, ikiwepo viwanda, kilimo na vitu vingine. Katika hizo gesi au hizo hewa, kubwa zaidi ni carbon, na inachemsha dunia kwa kuzuia mionzi ya dunia inayopiga isirudi. Emission inaikumbatia kama blanket. Kwa hiyo unakuwa kama unabanikwa, kama unafukizwa, kama unajifukiza hivi. Ndivyo inavyofanya hiyo hewa. Kwa hiyo ndio maana juu dunia inachemka, kwa sababu inakuwa kama inafukizwa. Lakini kwa nini yote hayo yametokea? Yametokea kwa sababu ya kuharibu au kuasi maelekezo ya matumizi ya dunia. Instruction manual ya dunia iko katika Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka la 15. Hapo ndipo maelekezo ya matumizi ya dunia yalipo. Tumezoea kuona magari yana maelekezo na vifaa vingine vina maelekezo, iwe calculator na vitu vingine vinavyovitengeneza vina maelekezo yake. Ukiyaharifu yale maelekezo unapata madhara ya kile kitu. Matumizi yake yanaweza kawa yasiyo muda mrefu hivyo. Kwa hiyo na sisi tuliviolate katika Mwanzo 2 fungu la 15 mpaka la 10 na 25, pale kuna maelekezo ya matumizi ya dunia baada ya kutengenezwa. Fungu la 15 limesema Adamu alikabidhiwa bustani ailime na kuitunza, sustainable use. Kuna management hapo kwa maana ya kutunza, kulima na kutunza, sustainable use. Kutunza maana yake uende uitumie sustainable. Hapo tutazungumza na ndipo global warming inapotokea. Lakini kule mbele alielekezwa ale nini kama individual. Kwa hiyo alielekezwa yeye kama katika mazingira yale aishije na mazingira yale ayafanyeje ili yeye aendelee kuwa na maisha mazuri bustanini. Maelekezo hayo yametolewa kabla ya dhambi. Baada ya uumbaji, Mungu alimkabidhi hata wanyama ile kazi ya kufikiri akampa. Wanyama wale awaiteje, utafanyaje, waitweje, huyu ni tembo, huyu ni nini. Ilihitaji fikra, kutulia, kujua huyu mnyama amtofautisha na mnyama ili jina lake liwe hivyo. Baada ya kuwa hapa majina wale wanyama na orientation kukamilika, ndipo sasa Hawa akaumbwa. Kwa hiyo Hawa alifanyiwa orientation na Adam katika bustani ya Eden. Maana yeye ndiye alikuwa na mwenyeji wa bustani. Alimwambia huyu ni kuku, huyu ni nyoka, huyu hivyo. Aliyemwambia hawa wanyama wanaitwaje alikuwa ni Adam. Kwa hiyo Hawa alikuwa instruct, alikuwa oriented kwenye bustani ya Eden na Adam, na matumizi yake akamweleza, maana alikuwa ameshapewa instruction manual ambayo ilikuwa ni iko kichwani zaidi. Kwa hiyo alimwelekeza mke wake namna matumizi na wakaendelea, lakini hawakwenda mbali sana, wakaviolate moja iliyokuwa inahusu wao na mazingira yao, chakula wale nini na nini wasifanye. Wakala ambacho hakikuwa chakula, wakaviolate ya kwanza, tukaanzia hapo kufa. Kwa hiyo violation ya instruction manual ilipelekea tukaanza kufa. Violate hiyo tukaendelea kufa. Lakini pia wakaviolate the more they went. Kain naye akaja akaviolate, akamuua ndugu yake, ardhi ikalaaniwa, ikaanza kutoa matunda ya ovyo, na hiyo laana ikaendelea kula, lakini ni uvunjifu wa instruction manual ya dunia. Lakini leo sio kazi yetu kujifunza instruction ya dunia na mambo mengine. Nataka tu niwape utangulizi ili mjue tulivunja wapi ndio tukaelekea wapi. Kwa hiyo tulipovunja instruction manual na dunia tukavunja matumizi yake, ndio maana unaona madhara yake kutokana na instruction manual. Lakini nataka niwapeleke muelewe hilo instruction manual ilitolewa na nani na wapi. Instruction manual ilitolewa na Mungu kwenye bustani ya Eden katika Mwanzo 2 fungu la 15 mpaka 25. Hapo kuna orientation ya bustani ya Eden na namna ya kuitumia. Sasa tumeshavunja tayari, tumeshavuruga. Tunarudi sasa kwenye madhara yake. Tunajikuta tunachemkiwa, tunafanyaje? Maana hata kilimo kikawa sio sustainable, hivyo mimea inakufa kwa sababu ya madhara ya dhambi ya kula bustani, ya kula ile tunda, mimea nayo inakufa. Kwa hiyo ina maana hata mti unakufa kabisa hivyo. Kwa hiyo ina maana dunia ina hivyo, joto linaongezeka na vitu kama hivyo, lakini carbon inaongezeka.
Ila sababu kubwa ya kuongezeka kwa carbon katika ulimwengu huu ni matumizi ya viwanda. Matumizi ya viwanda yalipoongezeka, utoaji wa hewa ya ukaa ukaongezeka, blanketi ya dunia ikaongezeka. Kwa hiyo tukajikuta tunajifukiza almost wote. Baada ya kugundua kama tumeharibu mazingira, tumeongeza gesi na nini, mainstruction ya tumekosea, tukaanza kurudi, tufanyeje? Mojawapo ya matumizi ya mambo, mojawapo ya vitu vinavyotengeneza gesi isiliwe, vinavyotengeneza oxygen ili ozone ikae vizuri, lakini pia na mbadilishano kati ya oxygen na carbon dioxide hapo kutengeneza photosynthesis na vitu vingine vinahitaji mimea. Ndio asili sasa ya kusema mimea iacheni. Sisi tumeshakata huko Ulaya, lakini acheni Afrika. Wazungu sasa wakasema sisi tumekata na tunazalisha carbon kwa wingi kutokana na viwanda, sasa ninyi acheni. Hiyo ndo Mwanzo 2 fungu la 15, sustainable use. Tunafanya bila kujua, tunaelekea kurekebisha kipengele cha kwanza cha maelekezo, matumizi endelevu ya dunia. Mwanzo 2 fungu la 15 nasema hivyo. Sasa hila iko wapi? Biashara ya kaboni ni kwamba mimea tunayo mingi ambayo inaweza ikawa inanyonya kaboni nyingi, na kwa maana hiyo, kwa sababu tunaambiwa tusikate miti ili tunyonye kaboni, lakini wao wazalishe kaboni. Yaani wao hawataki kujizuia kwenye viwanda, wazalishe viwanda, ila sisi tusitengeneze viwanda. Hila ya kwanza inaanzia hapo sasa. Sisi tusiwe na viwanda, wao wawe na viwanda. Hiyo ni hila. Usikate mti, tutakulipa, lakini sisi acha tuendelee kuzalisha vifaa viwandani. Hila imelala pale. Imelala pale kwa namna gani? Wameandaa mashirika ya kifedha, Benki ya Dunia na shirika la IMF, International Monetary Fund, na wakaweka parameta ya ukuaji wa uchumi. Pamoja na kwamba parameta ziko nyingi, parameta mojawapo ni GDP ambapo ni macroeconomy, lakini parameta nyingine ni export. Kwenye export ni industrial, mara nyingi inakuwa inaonekana ina export, na kwa sababu wana viwanda vingi, ile unprocessed goods ukiexport inakuwa na value ndogo, wakiprocess value inakuwa kubwa. Sasa wao wanakuhinda kwenye export ili uchumi wako uonekane duni. Wao wana export, na ndio parameter moja hapo, indicator ya kuonyesha kama umekuwa kiuchumi, inaonekana uchumi wao uko juu. Kwa hiyo wanaendelea kukuita wewe nchi duni kwa sababu huja export sana, lakini wamenunua kaboni yako. Sasa hapo wanataka kutufanya tusizalishe vitu vya kuexport ili tuendelee kuwa duni na wao waendelee kuzalisha pamoja na emission yao ya carbon, waendelee kuonekana wako juu kiuchumi na sisi tuko duni kiuchumi. Hila iko pale. Sasa tufanye nini? Hatukatai kuboresha mazingira, mara sisi hatutaki kupingana na Mungu. Sustainable use of environment alielekezwa Adam, sisi tunatakiwa tutii ili dunia iwe salama. Cha kufanya ni kimoja, kwa sababu wananunua kwetu carbon, tuihesabu hiyo carbon tumeexport, waiingize kwenye export ili ionekane namna gani imechangia kukua kwetu kwa uchumi, isionekane tu tumeiuza haina count. Umenunua carbon kwa shilingi kadhaa, tuhesabu kwamba hiyo carbon sisi tumeexport kwao, ili ionekane na sisi tunakuwa kiuchumi the same way kama wanavyo pollute wao. Kwa hiyo the pollution they make, the more they will grow in the economy. Sisi wanapo pollute, tukubali tu kupanda miti mingi vizuri na tukubali kuingia mikataba mizuri kabisa ya carbon trade, lakini tuhesabu hiyo carbon tunayowauzia tuna export ili tu qualify kukua kiuchumi kama wao wanavyo qualify kukua kiuchumi. Kwa hiyo sisi tulale pale, tusikubali kuonekana kwamba ile carbon tunayouza hai counted anywhere. Ile carbon ionekane ni kama tumeexport carbon kutoka Afrika, ihesabiwe katika ukuaji wa uchumi the way hizo currencies zilizoingia kwetu. Tusifurahie tu wanatuingizia fedha, lakini hazihesabiwi katika kukua kwa uchumi wetu. Ionekane sisi tumeexport carbon na ionekane katika indicator ya uchumi wa nchi zetu, Ndipo tutakapoonekana kwamba tumeenda sambamba sawia, tunatunza mazingira na wao wanazalisha uchafu kwa maana ya carbon, lakini tunanufaika vipi? Sio tu hela, lakini pia na growth count, kwa maana ya kwamba sisi tuna export carbon na wao wana import carbon. Kwa hiyo ina maana ile carbon tuliyozalisha ionekane wao wameimport na sisi tumeexport carbon, ionekane ni miongoni mwa bidhaa na ziwekwe katika makisio ya parameta za uchumi wa nchi zetu ambazo sisi tunafanya biashara ya carbon. Hapo ndipo tunataka tumekwenda sawa. Kwa hiyo ina maana hila ya kutufanya tusizalishe na kuwa na viwanda na mikataba tuliyojaza ya Kyoto na sehemu zingine pamoja na Ramsar Convention huko na vitu kama hivyo, lazima sisi pia itunufaishe. Kuna watu ambao hawajasaini baadhi ya mikataba kama Marekani kwa sababu walikuwa wanajua wao wataemit. Sawa, sisi tumesaini tusiemit, tumekubali, lakini wao wanapoemit na kuchukua carbon ya kwetu, na tukalkulate vizuri, ikiwezekana tuwe tunajua sasa ratio ya uzalishaji wa carbon ya kwa nani ya uzalishaji wa carbon kiasi gani na ratio ya substitute tunayotengeneza kutokana na misitu yetu au miti yetu, alafu then tuna balance. Tunajua sasa kwamba mwaka huu sio kujisikia watupe nini, tuna demand na ikiwezekana barua ziwe zinaandikwa, tumezalisha carbon, tumezalisha oxygen kiasi fulani, mnatakiwa sasa tumenyonya carbon kiasi fulani kwenye misitu yetu, tupeni shilingi kadhaa ambayo ni kama export, na wao kwenye uchumi wa nchi zetu iwe reflected somewhere kama imecontribute kwenye export. Kwa export ya carbon iwe ni sehemu ya bidhaa tunayoiuza Ulaya. Hiyo ndio namna pekee tutakayofanya kushinda hila za kufanya biashara ya ukaa, lakini isiyo na faida, inanufaisha wazungu tu. Sisi tunapewa hela kidogo, lakini uchumi wetu hauhesabiwi na hiyo hela iishie pale. Kwa hiyo ina maana wanaoenda kufanya mikataba, sisi wengine tuko huko chini tuwapa mawazo tu, kafanyeni hayo, muingize hayo mawazo kwenye hizo na iwe parameta katika uchumi wetu, tuendelee kukua kama wao wanavyokuwa. Kwa hiyo tuendelee kujifunza hayo na kuyaelewa hayo. Watekelezaji wa sera ambao mko kwenye position na vitu mmepewa, mmeaminiwa pengine na watu au na rais au vyovyote vile, kumbukeni kutuwakilisha hayo katika hiyo mikataba na mikutano mnayohudhuria kimataifa. Na leo tutaishia hapo na tunawakaribisha tena katika session zingine, na kulike na subscribe katika channel yetu.